Oya oya, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Naja mbele zenu sasa nikitafuta kitu moja inaitwa nini? Tujenge Sacco, Tujenge Sacco. Hii sacco itakuwa inaleta kwa watu wa Arusha pale Tanzania. Niko na marafiki wengi sana kutoka shule za msingi, sekondari, vyuo na kazini tulipofanya kazi pamoja. Mimi natafuta marafiki 20. Marafiki 20. Hao marafiki 20 tunaweka mkakati mmoja, pikipiki moja kwa mwezi mmoja. Ina maana kwa mwezi mmoja unatoa 100,000. Si ndio? Kwa mwezi mmoja unatoa 100,000 na pikipiki moja. Tunanunua pikipiki 20. Hizi pikipiki 20 tukishanunua tunaanzisha sacco, itakuwa inaitwa Pikipiki Sacco. Tutakuwa tunaleta vitu vinavyoitwa gadget za kutumia vijana wale ambao tutakaoandika kazi. Watakuwa lazima uwe na barua ya mtendaji kwamba unaomba kazi kwetu. Ya pili, utakuwa unahitajika uwe umefikisha miaka 18 na umeenda shuleni kujifunza kuendesha pikipiki. Tatu, lazima ujue kwamba afya yako ndio muhimu kuliko kazi yetu. Nne, tutahitaji vijana wetu wote awe anywi pombe. Tano, tutahitaji uwe na ID card, National ID card. Hiko ni kitambulisho cha taifa. Sita, tutahitajika uwe na passport. Passport inaenda kwa 170,000, lazima uwe nayo ili uweze kupata kazi kwenye kampuni yetu. Nane, saa saba, kama hujui kizungu utabidi umerudi shuleni kwa nguvu because we will be operating in English. Wewe kama uongee kizungu, you have to go back to school so you can learn English. Nane, lazima uwe Mtanzania na lazima ujue kwamba Mtanzania lazima uwe Mtanzania. 10, haijalishi kabila, mahali ulipotokea au mahali popote, ukiomba kazi na ukapata kazi, unatakiwa uheshimu kazi na ufuate regulations za kazi. 11, sisi sasa ambao ni wawekezaji 20 tuliowekeza, tutakuwa tunafanya kitu kinachoitwa meeting. Meetings zitakuwa ni yearly na virtual meeting every 3 months for quarter and annual meetings, ambazo hizo quarter and annual meetings tutakuwa tunafanya kwa ajili ya kujua maendeleo ya kazi yetu. 9, tutarejista kabisa kwa kampuni kama kampuni kwa government ya Tanzania. Na 11, tutakuwa tunarejista kama NGO ambayo itakuwa ni non-organization, ili basi tuweze kusaidia vijana wale wanaojua kwamba kazi ile wanayofanya ni kwamba ni kazi ambayo inahitajika ilete hela. 11, vijana wote watakaokuwa wameandikwa kazi kwetu watakuwa part ya kazi yetu, yani watakuja wawe pia nao wanashare katika kampuni yetu. 14, tutaanzisha kazi nyingine zaidi na zaidi kulingana na tutakavyokuwa tumeanza kwanza miezi 20 ile ya kwanza. Kumbuka, hii itawezekana tu kwa wewe ambaye ni rafiki yangu, ndugu yangu, ambaye unajua kwamba unahitaji kutoa 100,000 kwa ajili ya kuwa na maisha mazuri mbeleni. Hatuongelei mwaka mmoja, hiki si kitu cha mwaka mmoja, ni kitu cha miaka 10 naongelea. Baada ya miaka 10 tunaweza tukaenda tukakaa mahali pale Arusha Hotel tukisema sisi ni ma CEO na ma owner na ma co-partners wa kampuni fulani Arusha Tanzania. Hawatazidi watu 40, watu 20 wa kwanza wa kuanzisha na watu 20 wa kwanza walioandikwa kazi watakuwa ndio co-owner and partners na shareholders wa kampuni ile. Remember, this is just a vision and the vision have to be recorded. And if I record it, make sure that it's going to pass. If you can't make it, I will make it, because I believe in one thing. If you have dream of it, you can make out of it. You can make anything if you dream of. Si ndio? Mwenyezi Mungu awabariki. Andika Pikipiki Sacco Tanzania. Barikiwa.